Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye kukabiliwa na tatizo la umaskini. Itakumbukwa kuwa mara tu baada ya nchi yetu kupata uhuru, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliutaja umaskini kuwa ni miongoni mwa maadui wakubwa watatu wa taifa letu. Maadui wengine ni ujinga na maradhi. Na tangu wakati huo, awamu zote za uongozi wa nchi yetu zimekuwa zikibuni na kutekeleza sera, mipango, mikakati, programu na miradi mbalimbali ya kupambana umaskini. Na kutokana na jitihada hizo, hali ya umaskini nchini imekuwa ikipungua. Kwa mujibu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu, ambayo namshukuru sana, yuko hapa Dr. Chua, kiwango cha umaskini wa matumizi ya msingi, yani basic need, nchini kimepungua kutoka asilimia 39 mwaka 1990-91, ambapo utafiti wa kwanza wa kisayansi ulifanyika, hadi kufikia asilimia 26.4 mwaka 2017-18. Kama nilivyogusia, ili kukabiliana na umaskini nchini, nchi yetu imekuwa ikibuni na kutekeleza sera, mipango, mikakati, programu na miradi mbalimbali. Na mojawapo wa mipango na mikakati hiyo ni mpango huu wa kunusuru kaya maskini kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii, yani Tanzania Social Action Fund TASAF. Mpango huu kama nilivyosema awali uliasisiwa na mzee mstaafu wa awamu ya tatu Mzee Benjamin William Mkapa, na ulianza kutekelezwa mwaka 2000 kwenye pande zote mbili za muungano. Mkurugenzi mkuu wa TASAF ameeleza madhumuni makuu ya mpango huu. Ilikuwa ni kupunguza umaskini kwa kutumia dhana ya ushirikishwaji, na malengo yake mahususi ni kuziwezesha kaya maskini kuongeza kipato na pia kupata huduma muhimu za jamii kama vile matumizi ya chakula, elimu na afya, kupata pia fursa za mitaji, masoko, ujuzi wa kazi na ajira, na hali kadhalika kuviwezesha vikundi vya kuweka akiba na kuwekeza kuunganishwa na taasisi za kifedha. Mpaka sasa awamu mbili za utekelezaji wa mpango huu zimekamilika. Awamu ya kwanza ilitekelezwa kuanzia mwaka 2000 hadi 2005, na awamu ya pili ilitekelezwa kuanzia mwaka 2005 hadi 2013, na awamu ya tatu ya mpango huu inatekelezwa kwa vipindi viwili, ambapo kipindi cha kwanza kilianza mwaka 2013 na kukamilika mwezi Disemba 2019, na kipindi cha pili ndicho hiki nitakachokizindua leo na kitakamilika mwaka 2023. Kiasi chote cha fedha kitakachotumika kutekeleza awamu zote ni shilingi trilioni 4.109.
Wananchi wa Zanzibar wamenufaika sana na utekelezaji wa awamu ya kwanza ya mpango wa kunusuru kaya maskini Tanzania. Najua tumekuwa na TASAF awamu ya kwanza, awamu ya pili na awamu ya tatu ambazo zimesaidia sana kwa kiwango kikubwa kuweka mazingira mazuri kwa wananchi kujiletea maendeleo na kuimarisha maisha yao. Awamu ya kwanza na ya pili ya TASAF ziligusa nyanja muhimu za maendeleo ya wananchi katika sekta za elimu, afya, maji, uchumi, kilimo, mifugo, hifadhi ya mazingira na kadhalika, na hivyo kugusa moja kwa moja maisha ya wananchi walio wengi katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba, mijini na vijijini, hasa kaya maskini sana.
TASAF ni mradi wa serikali. Wako watu wana mawazo kwamba labda hii TASAF wafadhili wengi wameleta hela, kwa hiyo tunagawana tu kama vile zimetolewa sadaka. Hapana. TASAF inagharamiwa na serikali ya Tanzania kwa bajeti yake kila mwaka, pia kwa kukopa fedha zile zilizokopwa zitalipwa na serikali ya Tanzania.